Kilima mta mzima amekushindwa, mambo hayo unafanya, wamewa watu wagombana,
Aya, karibu karibu sana, karibu karibu sana. Nini shida yako iliyokuleta hapa?
Asante mganga, mi shida yangu ilionileta hapa, nataka dawa. Dawa hiyo nataka nipendwe, yaani iwe mtu mzima, iwe mtoto, iwe kijana, iwe mume wa mtu, awe babu, mradi tu mimi nini nyota yangu ing'alishe, ning'ae.
Ah, kwa hiyo unataka madanga chesi ndio eh?
Yaani mimi nia yangu tu nipate maokoto mganga.
Unataka mandanga ya kukupa riziki si ndio eh?
Ndiyo mganga.
Aya. Hiyo ni ndawa nyepesi sana, lakini na mambo mazito. Yaani wewe mwenyewe utafurahi juu ya hiyo ndawa, sawa? Unatakiwa utie kwenye maji kila baada ya asubuhi, unatia unakoga, sawa?
Sawa.
Kabla hujatoka, sawa?
Sawa.
Sawa. Mimi ya kwangu yatakuwa yameshakwisha. Weka sandaka yetu hapo,
Mganga, mimi hapa ninapokuambia sina hela, kama vipi wetu tukamalizane tu.
malizane.
Ndiyo.
Wewe mbona unataka kunipa matatizo kwa mizimu sasa? Na upwiru siku nyingi kweli alina. Haya, twende tukutane nyuma hapo, tangulia hapo nyuma hapo.
Baby.
Mtoto mzuri. Unajua wewe ni mtoto mmoja mzuri sana.
Kweli.
Yaani nikikaa na waza na kuwazua nasema Mungu ulinipa wepesi. Sasa basi kuna mtoto mmoja huyo ni rafiki yangu wa damu, naye anasema ana pisi kali. Kwa hiyo tunataka tuoneshane ni nani mwenye mtoto mzuri. Kwa uzuri wako wewe, haki ya Mungu niangushe.
Kweli baby, mimi mzuri.
Kiss me. Wewe ni mzuri.
Kweli baby.
Yaani umeendana na busu lako. Carolina. Sasa mama mtu, hebu kwanza. Hebu fanya hivi kwanza. Hii achana nayo kwanza. Hii kilinda mfuko. Hii kwanza 10,000. Kanwe da mswaki. Nenda hapo ndani hapo. Sawa eh? Kuna mchegamilo pale. Kuna mpunga. Ah! Wacha bwana wewe. Nakwambiaje nguvu anakufa na mkia wake. Nguvu anakufa na mkia wake. Wewe. Ukiwa na hela unafaidi. Mkiwa maskini unakuwa ng'ombe ng'ombe tu, unaita wote wanawake wazuri mashemeji.
mta mzima amekushindwa, mambo hayo unafanya, wamewa watu wagombana kisa wewe,
Wewe bwana Zondo, inadhihirisha zaidi kwamba ni muoga. Na umeniita hapa hamna kingine zaidi ya ilibato. Si umeelewa? Sasa mimi nimekuja na kusikiliza unataka nini? Maana mimi sina hofu, sina shaka yoyote, niko tayari kwa bato lako na ulitaka tuonyeshane pisikali, tuonyeshane wachumba, na ndio maana nimejifua huko najipanga kwa ajili yako wewe. Haya, una sera gani ndugu yangu?
Piskali yangu nimeinoa, imekuwa katika maandalizi ambayo na imani yanakwenda kunipa ubingwa. Na sasa tuliweka jogoo. Sasa nikaona akajogoo aka tunaweza tukala siku moja kakaisha, hata vimanyoa akavitupa vikaenda na upepo, kunguru akanyofua. Sasa nataka tuweke kiroba cha unga.
Yaani kwa kuwa sasa hivi ndugu yangu nataka bato na umeamua kubadilisha aina ya mfumo. Tutoke katika nini kuku, tumekuja katika unga. Ah, ndugu yangu utakuwa umenistiri. Nikipata huo unga mimi naamini kwamba nitashinda ili bato. Na nikipata unga mimi utanistiri na miezi mitatu, minne, mitano nitakuwa nao ndani. Sawa. Bwana mimi nakuelewa ndugu yangu. Mimi nakwambia wewe, hiyo imeisha. Jipange wewe, ujipange.
Bwana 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 kipe.
Wewe ujipange ndugu yangu. Ah, Zondo.
Wewe mbona siku hizi bingwa mapiano?
Wewe usitishe wewe. Nakwambia je? Wewe unafurahi.
Acha bwana.
Wewe wewe.
Wewe wewe.
Wewe. Kijani hiyo.
wamewa watu wagombana kisa wewe,
Baby, kaa bahati mguu ulikuwa unakuja kwako hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja kwangu.
Ndiyo.
La sivyo ungenikosa. Lete mapya mke wangu, bebi wangu, Joyce wangu, kipenzi changu, majina yote na kutunuku wewe. Umejua kuniweza.
Au una sera gani mpya?
Baby, si unaona jinsi nilivyo fumuka fumuka kichwani hata hapaeleweki. Hapa nilikuwa nakuja kwako nipe la kusikia. Mimi hata sielewi.
Ah, hilo usijali. Mwanaume kaumbiwa kutunza, kugharamia. Nisipogharamia mimi pasi na kitu hamna chochote. Sasa sikia mke wangu, mpenzi wangu. Nitakusaidia, nitakupa. Ila kuna jambo moja.
Jambo gani tena baby?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Zondo. Yule Zondo bwana kaniletea dharau kweli kweli. Kasema kwamba mimi sijui chochote kwenye mademu simzidi, na kati mwenyewe anajua dhahiri kwamba Kipe mtu aina gani. Sasa mke wangu mimi bwana, bato wangu mimi nataka nikupambanishe wewe, nikudondoshe wewe katika ile bato ili tuweze kuchukua kiroba cha unga. Umeelewa? Umeelewa mtu hapo? Ikifikia wakati akiniambia bwana jambo tayari shafika katika wakati wake, nitakushtua ili twende tukafanye taratibu za kuchukua ile huo unga, maana kiroba cha kwangu mimi bwana Joyce.
Bilie bilio, wazazi wako wamekuchoka, Kapilima ndugu zako wamekutenga, Kapilima watu wazima kusema, Kapilima ndugu zako wamekutenga, Kapilima bilio.
Mimi hapa ndo nimetoka kipapamo bimba.
Naona umevunja.
Nimevunja kabati mpaka vunja bei.
Wanasema umefredi. Fredi vunja bei. Lakini mimi baba nimetupia hapa. Kama Mkongo ukichanganya Kinigeria unachanganya na Uzaire hapa.
Sasa umependeza nini hapo? Ulichokipendeza wewe nini mpaka unataka kunitambia mimi hapa? Shati limejikunja kama umetoka mdomoni kwa mamba.
Na kwa
Wakati wewe umesema Carolina uko naye na ni mtu wako, anashindwa kupiga tapasi kwenye bato.
we chuma inakuja kuonesha ile.
Yaani mimi sibishani na wewe.
Lazima
Ila ninachokitaka mimi hizo piskali ziingie. Umeona nilivyotoka kama papamo bimba. Tutaonyeshana.
na kwamba unalamba leo.
Silambi.
Ngoja nipige simu.
Hapa tumekuja kwenye bato, tufuate bato letu tunavyotaka. Leo nakwenda kuumia, Joyce yuko live hapa. Mbwa wewe.
Patikani.
Bado.
Huyu hapatikani vipi tena?
Hujasema wewe.
Inatumika.
Tulia nikuonyeshe kitu mimi. Wangu mimi nataka kuongea naye na sina shida naye na sisumbuki naye. Nimwambia tukutane hapa ndio kijiwe chetu hiki hapa.
Ukaenda saluni.
Sasa tusubiri. Maliza wewe.
Ukaenda saluni huyu.
Wewe malize tu. Si atakuja kweli, sijaji. Au itakuwa akapotea njia maana nilipomuelekeza atakuwa. Sasa nisikilize ndugu yangu. Nisikilize vizuri kwa makini. Ili ni bato. Na kama umetaka bato, lazima tufanyane bato kweli kweli. Tumeweka kiroba changu kile. Kisiondoke bure hiki cha kwangu mimi. Sasa nataka kukudhihirishia kwamba mimi ni mkali kuliko wewe. Naenda kumchukua shemeji yako, najua sasa hivi atakuwa kapotea njia. Kwa hiyo kama kurudi nyumbani. Sasa hivi yuko nyumbani katulia. Naenda kumchukua huko, nikishamchukua tu nikija naye hapa. Wewe usiondoke, endelea kumpigia huyo kinyago wako. Sawa? Mpigie kinyago wako, unasema kwa wewe na mtu uone mtu angekuacha sikupokelea simu mpaka sasa hivi. Sawa eh?
Alilali ile.
Nakuja mwanangu, nisubiri hapa.
Bato hili kama zege.
Wewe subiri hapa. Mbwa wewe.
Laki.
Labda kuonyesha.
Wewe mtoto mdogo kama inanitekenya. Sijakuwa na nibipte. Sikuwa ndo yeye mwenyewe. Na meseji za nani za jiunge zina. Sasa huyu hapatikani. Huyu naenda nyumbani kwao huko huko. Liwalo na liwe, hawezi kunitia aibu.
Umenishtua. Wapi? Na mbona viatu umeshika mkononi? Kuna usalama huko?
Ndio.
Wewe. Mbona umenipanga ndugu yangu? Bibi wangu nakusubiri uje. Umenipanga mimi nimekaa mpaka bwana Zondo anashindwa anataka kunipiga mimi kwenye bato leo, kwenye bato letu. Bato umelifanya limekuwa bato kweli. Ah baby, kwani hizo kutokea? Sina kuuliza. Kuna changamoto gani umekutana na wewe? Mbona uso wako umeshuka? Umekumbwa na nini huko? Sasa kilichokufanya usitokee nini? Kilichokufanya usije wakati maandalizi nilikupanga, nimekwambia vizuri kwamba bwana leo nina bato na ndugu yangu leo yupo, nikajidadavua vizuri nikasema leo bibi wangu tukaenda kwenye bato, unga kilo 25 nachukua mimi.
Tukae nyumbani tufanye masuala ya kula. Lakini dakika za mwisho unga nimeukosa. Na bato wewe hujakaa sawa. Sasa nakuchukua hapa wewe. Twende kule tukawenye bato. Yule bwana Zondo kule kashaongea na mtu wake kuhusu bato.
Kushindwa Pili oh. Umalaya wako Pili utakusaidia nini? Kudangadanga kwako kutakusaidia nini Pili oh? Pili jua kuna malazi yo. Pili jua kuna malazi yo. Pili jua kuna malazi yo. Yeah. Wamewa watu wagombana. Watu nuniana kisa wewe.
Hii vita.
Pili kuna malazi yo.